Vipi?
Msebia yupo. Yupo hapa hapa.
Na masomo yake.
Kafeli. Niende wapi? Kasoma kafikia mwisho wake basi. Yupo.
Sasa kwani usimpeleke jeshi?
Huyo mtoto atakubali kwenda jeshini kweli? Maana anapenda mziki huyo hatari. Yaani anapenda mziki yule mtoto. Si kuimba, si anaenda kushuti huko, si wapi wapi, mimi hata simuelewi. Kwa hiyo ndio yuko hivyo. Sidhani kama atakubali.
Huko kote unakokwenda mbali sana. Kwa nini hatuseme ukweli? Tunaanzaje mpaka akanyage jeshi?
Simfuate rafiki yako?
Mume wako?
Sio mume wangu mimi.
Sasa umeniweka sawa, ina maana nikionana naye tu limeisha.
Nilo ukionana naye tu yeye utakuwa umemaliza kila kitu.
Na mimi shemeji yangu itakuwa umenisaidia sana.
Ndio.
Maana Msebia hiyo viatu vyake alivyovaa akikugonga kwenye ugoko kama poa.
Eh?
Kama panyapoli wale.
Basi wewe mpeleke.
Mavazi anayevaa Msebia aibu tupu. Humo. Akienda natanua hivi. Sasa kumi si matusi kama vile kalemaa mbele.
Ndio.
Akipata jeshi yule atatulia. Shemeji umenipa ufunguo mkubwa sana yani. Kwa hiyo nikionana naye imekwisha.
Yaani hilo ukionana naye tu yeye utakuwa umemaliza kila kitu.
Asante sana. Shemeji, siku yale maongezi yote leo umeongea.
Hata mimi nashukuru.
Umeukosha moyo wangu.
Daddy! Oh, wow. Ah. Ah.
Kwani wewe huoni kama unamuumiza babako?
Ah, bwana namuumiza baba.
Ah, kaa vizuri bwana.
Ah, kwa nini usinikaje kwa? Shikamoo mzee wangu.
Marahaba.
Ah, shikamoo mama.
Marhaba mwanangu, vipi hali?
Salama kabisa.
Habari za siku?
Ah, namshukuru Mungu salama.
Mishe mishe.
Ah, Mungu ni mwema.
Ndio.
Upo?
Ah, mimi nipo, sijui wewe.
Hatuonani.
Ah, mimi nipo mwanangu.
Ah. Nakwambia leo baba, leo nimeenda studio.
Kwanza subiri kwanza. Subiri kwanza kabisa. Yaani mimi ninachokishangaa kitu kimoja wewe mtoto. Yaani umefika umemwamkia babako, umemwamkia huyu mama, mimi ndo sifai, si ndio manake?
Mama bwana. Hilo tu. Ah, wewe inajulikana. Wewe ni mama upo. Ah, wewe.
Angalia adabu zake zilivyokuwa ndogo.
Baba hebu tuachane na mama. Baba, leo nimeenda studio. Nimeimba wimbo pale hadi producer akasema Msebia sasa umekomaa. Yaani pale pale tulia poti. Saizi kimuziki mwaka huu mimi huyo. I love you daddy. Nakupenda baba. Ah, I love you daddy. Nakupenda. Yaani mwaka huo.
Umemsikia? Umemsikia?
Yaani nimemsikia. Ujana sijui wanaita wenyewe si usharobaro ndo huo. Sasa huyo dawa yake shemeji, mpeleke jeshi. Wewe unana na rafiki yako.
Nani aende jeshini baba?
Unaenda jeshi wewe?
Mimi sitaki.
Ngoja. Unataka usitake unaenda jeshi. Mimi sitaki mambo yako ya kiuni bwana.
Kuimba uhuni gani mzee?
Sasa sanaa uhuni mimi sitaki.
Mbona wasanii wengi wauni wale baba?
Mimi sitaki sasa.
Kulikuwa na Mbidogi. Saizi kuna kina nani hao? Wale maana wauni. Mimi napenda kuimba. I love you daddy.
Mimi sitaki uimbe.
I love you daddy. Yani la wewe. Ah, mama kuna chakula kwa ndani?
Hamna chakula kimeisha.
Sawa. I love you daddy. Nakupenda daddy. I love you daddy. Mimi ngoja naenda ndani.
Shoga yangu jionee mwenyewe.
Nikapumzike. I love you daddy ma. Oh. Nabadilisha.
Shemeji dawa yake jeshi.
Unajua, unasikia?
Umejionea mwenyewe rafiki yangu.
Sifikirii kama kwetu kule Upogoloni nani alikuwa anacheza sangula. Unafanana naye kabisa.
Lakini katika familia yao hakuna ambaye labda pengine huko nyuma alikuwa na mambo ya music music.
Mimi nimetoka zamani sana Upogoloni. Lakini tulipokaa ndo ilikuwa inapigwa sangula. Sasa kuna hiki tembe tembe. Sasa huyu kumdhibiti kumpeleka jeshi.
Ndio.
Na pale jeshini nataka niongee na huyu mwenzangu, yule kanali wa jeshi amdhibiti huyu.
Ndio.
Akileta upumbavu wake piga mkongoto.
Yaani huyo atakaa sawa.
Kiasi kuambia kitu kimoja bwana. Nikwambiaje? Mimi nataka smartphone.
Sasa wewe smart si nikwambia nitakununulia, lakini mbona unakuwa hivyo?
Mimi sasa sipatikani bwana.
Unajua mpaka nipige hela kwanza alafu ndo nitakununulia.
Upige hela wapi?
Si unajua tena kwa mzee.
Ah, wewe na wazee wako bwana.
Sasa unafikiri nisipopewa na yeye nitapewa na nani sasa?
Kwa hiyo lini?
Basi
Rihanna. Rihanna. Unafanya nini mke wangu?
nimekaa tu mume wangu.
Umekaa tu wakati mmepatikana miguu na huyo kijana. Halafu mavazi haya ndio unatoka nayo nyumbani.
Mume wangu naomba unisamehe.
Ah, Mungu wangu. Nashindwa kuamini macho yangu. Rihanna. Si mtoto wako huyo? Kijana, umepata wapi ujasiri wa kukaa na mke wangu eneo kama hili, mmepatikana miguu? Huyu si sawa na mama yako?
Unasemaje?
Huyu si mama yako huyu?
Hebu sikiza nikwambie kitu kimoja mzee. Cha kwanza tuheshimiane. Sio mama yangu mimi. Mtoto ni yule aliyemzaa, asiyemzaa ni mkubwa mwenzie. Alafu weka makazi uziwezi, tuachie sisi wazee wa kupangusa. Hem tili taa mzee.
Rihanna. Rihanna.
Msaada jamani, msaada.
Mama. Mama. Mama, nini shida? Eh? Shida nini wewe? Baba. Baba. Nini shida basi ongea, mbona sikuelewi? Eh? Mama, hebu ongea basi, mbona sikuelewi? Baba. Baba.
Kuna nini?
Mama, shida nini basi? Mbona ongea basi? Unalia nini? Baba, hebu tulieni kwanza. Tulieni basi. Sabia. Hebu tulia basi.
Tulia basi, tulia.
Hebu tulieni kwanza. Tulieni kwanza.
Nini baba? Nini mwenzio?
Sabia. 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 Hebu naomba tulie basi. Sikiliza.
Karibu Bichi.
Asante, nishakaribia za hapa.
Hapa salama. Nashukuru Mungu.
Unajisikiaje?
Ah, mimi si jambo, naendelea vizuri. Mbona unanicheka vipi?
Pole.
Pole, mimi nimefanya nini?
Nimekupa tu pole kwa sababu nimeangalia mchezo wote uliotokea pale.
Wapi?
Si kule kipindi unatoka msikitini njiani pale, si ulianguka?
Sijaanguka.
Hujaanguka, nakataa. Hujaanguka kitu, mimi nimekuona kabisa pale umemkuta mke wako kakaa pale na kitoto kidogo kile kibwana chake, wewe umefika pale umeanguka kama kimbetupetu namna hii, kama kuku anaumwa mdondo chini. Watu wakaja akakubeba juu juu wakarudisha nyumbani.
Sasa sikiza Bichiku. Kama jambo lile umeliona iwe siri,
Mimi naweza nikastiri nao watu wa mtaani, utastiri na nini?
ina maana walikuwepo watu wengi.